Shikamoo baba we.
Ah.
Ah, ah, ah.
Shikamoo mama.
Eh.
Eh.
Eh, eh.
Hey.
Mama.
Baba, baba, baba.
Mwenyewe mtunzi ana vibe lake.
Eh, eh.
Twende wote baba, hey, baba. Jembe baba.
Ndio.
Baba.
Aha.
Baba.
Oya.
Aha.
Toka kwa Muumba baba.
Oya,
Eh.
Baba.
oya, oya.
Baba. Baba yetu Makonda baba.
Hey. Che.
Hatari.
Baba.
Oya.
Eh, eh.
Baba.
Eh.
Baba.
Hii.
Ah, I say, wewe ndo dingingi, Arusha imepata misingingi,
Oya. Mama, oya.
Ah.
wasemalo atupingi, mana nene nene atendingi, hatupati tabu, na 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 na, sema oyo oyo oyo,
Wacha. Da, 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 da. Ah, ah. Da, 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 da.
Che oyo, oyo,
Woyo, woyo,
twende
oyo.
woyo.
oyo oyo oyo,
Ah.
Woyo, woyo. Kisa msalimie vijana.
sema fire fire fire,
Che.
Fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
surprise Sandra Haizi.
Sunrise, sunrise.
Moto, moto.
Haizi,
Eh
Hey,
eh.
bwana eh.
hey.
By the way, nyimbo imehit.
Of course.
Eh bwana, karibu karibu sana Mafayafaya.
Ah, hatari.
Eh.
Kwa nini Makonda mheshimiwa lakini?
Bana, shukrani sana, mimi nimekaribia hapa, nimejaa tele.
Ah.
Eh.
Kwa nini Makonda? Kwa sababu mimi kwa miaka yangu nilionayo sija kuona mwanaharakati Afrika kama huyu.
Mhm. We Afrika.
Ah.
Yeah, mimi naweza nikasema hilo.
Afrika ni kubwa sana.
By the way, kwa uchunguzi wangu niliofanya sijaona mwanaharakati kama huyu.
Eh.
Nini hasa amekufurahisha mpaka ukaamua useme nakaa chini?
Eh, kwamba hujamuona yani kama huyo kitu gani sasa?
Mheshimiwa Makonda, kilichosababisha yani mpaka mimi nikanyosha mikono yani.
Mm.
Cha kwanza kabisa yani alichokifanya pale stadium, ile kuita wagonjwa wote kutoka mikoa mbalimbali, kuleta ambulance, helikopta, yani vitu mimi sije kuona, unajua sije
Mm. Mm.
Mm.
kuona. Kwa hiyo kile kitu nilikiappreciate sana. Ogopa sana mtu anayejali maskini. Alafu kitu kingine kikubwa kabisa mahali anaponimaliza Makonda, kile ukimuuliza swali lazima kujibu na mstari kutoka kwenye Biblia.
Mm. Mm.
Mimi naenda kabisa entrance.
We, kitu cha tofauti sana.
Kitu cha tofauti sana, yani viongozi wengi huwa mara nyingi wanisamee bure, lakini majibu yao yanakuwa tofauti kidogo, wanakuwa hawana hofu ya Mungu yani. Yaani inakuwa kama kuna namna fulani, lakini Mheshimiwa Makonda hata juzi nilikuwa naangalia yale maswali alikuwa anajibu, nafikiri kulikuwa kuna mapresenter kibao.
Mm.
Yaani kila unachomuuliza lazima kujibu kwenye kifungu mstari fulani kwenye Biblia, kwa sababu maisha
Mm. Mm.
Mm.
tunaoishi hakuna maisha mapya. Kila kitu
Aliwagusa watu wengi sana ile kipindi cha kuita madaktari bingwa, aliwagusa watu wengi hakika.
Kila kitu kipo.
yeah.
Mm.
Eh.
Ya, alafu kitu kingine pia kuna wasanii wenzetu wa Arusha wanajiita wadudu.
Mm.
Mm.
Umeona? Wale walikuwa wanaonekana ni wauni, waizi, majambazi, yani watu wa kutupwa.
Mm.
Lakini toka Makonda alipokuja Arusha, wasanii wameheshimiwa, wanaitoa deals, tunaona wanalipwa, umeona?
Yes.
Kwa hiyo yani kitu kama hiyo.
Mm.
Alafu pia issue nyingine alofanya, kulikuwa kuna Land Rover Festival. Nafikiri uliona alihitaji Land Rover kama 1000, lakini zilikuja sijui kama 2000 sijui na kitu.
Mhm. Yes.
Kwa hiyo yani ni mtu ananiinspire sana kwa kiasi kikubwa, anatuinspire sisi Mafayafaya. Mimi sijatamani kuwa kiongozi, lakini kwa kupitia Makonda natumani hata siku moja nigombea hata udiwani.
Amekuinspire. Yaani kwa kifupi ni role model wake.
Kwa kiasi kikubwa mnafu nikijaribu kuangalia naweza sema bado kijana. Nikijaribu kuangalia miaka yake lakini naweza kuwa kwenye 40 hapo 30 kadhaa hivi.
Mm.
Sio mtu labda miaka 60, lakini vitu anavyofanya, kuna viongozi wana miaka 70 kwenye nchi hawajawahi fanya.
Yes.
So mheshimiwa, keep it up, yani endelea na Mafayafaya.
Mm.
Natamani siku moja nikae na ule mheshimiwa, ila tena chakula nafikiri siku hiyo nitalala na viatu.
Tunatamani tukate clip tukupelekee mheshimiwa kwa kweli.
Yaani hii clip sio hata watu wake hajaisikiliza huko amkatie.
Makonda woyo woyo woyo.
Woyo woyo woyo.
Makonda woyo woyo woyo.
Woyo woyo, sisi kina nani bwana? Eh?
Eh.
Kwa hiyo hii nyimbo niseme ina lengo gani? Yaani unatamani nini kitokee kwenye
Nyimbo imeelezea nini kwa Makonda?
Nyimbo kitu ilichoelezea kwa Makonda imeelezea yani kumwendelea kumtia nguvu na maombi kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi natamani Makonda aishi hata miaka 200.
Mm.
Ili tuendelee, yani tukipata viongozi kama watano kwenye nchi, nafikiri hii nchi itakuwa kama zaidi hata Ulaya. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nilimwimbia mheshimiwa kuona kwamba kuna watu wanaona tunachokifanya, kuna watu tunaendelea kumtia moyo, tunaombea azidi kukaza ili pia mimi Makonda mimi hajanipa hata shilingi 10 wala sije, Hapana.
Mm. Mm. Anaijua nyimbo Makonda? Hajaenda kusikia.
Nilitamani sana, nilifika pale, nilitamani sana kuna watu nilijaribu kucommunicate nao.
Ah, imefika, umefika kwetu.
Imeshafika.
Ya mpaka sasa hivi itakuwa
Imefika hii.
Lakini mwanangu kulikuwepo na kauzio uzio, sasa sijaona wameona wapi hii ngoma.
imeshafika.
Lakini hii ngoma kila mtu anaisikia na appreciate, wana vibe.
Tutamtumia mtu atamfikishia ujumbe.
Oh, yo, asije kafurahi sana yani.
Imefika, inatumwa sasa hivi.
Labda sasa pengine Mheshimiwa Makonda sasa hivi anakusikiliza, anasikia Mafayafaya.
Yeah.
Hebu kidogo ajue Mafayafaya ni kundi, ni mtu binafsi, maanake na tumesikia kuna Franco Fighter, kuna G Fire, hebu tuifahamu hii Mafayafaya kwa kifupi kabisa.
Bana, hii Mafayafaya ni kundi lililokuwa linamilikiwa na watu watano, lakini watu wanajengua kila kukicha.
Mm.
So Mafayafaya kama Mafayafaya tumebaki Mafayafaya tuko watu wawili.
Mm.
Alafu tuna Mafayafaya, kuna Mafayafaya Family. Ukizungumzia Mafayafaya Family unamzungumzia Franco Fighter.
Okay.
Ukizungumzia Mafayafaya unamzungumzia G-Fire na 11 DJ ambao sasa hivi kidogo yuko kwenye harakati zake za maisha.
Sawa sawa. Mafayafaya inamaanisha nini? Yaani mtu akisema mafayafaya, mimi najua mamoto moto labda kwa akili yangu haraka haraka.
Ndio hivyo hivyo yani ulivyomaanisha.
Mamoto atawaka.
Mamoto moto.
Maana nimeelewa hivyo mimi.
Mamoto analia.
Sisi ni watu fulani tukifikaga mahali nafikiri umeona hilo vibe yani. Yaani tukifikaga
Au sijui mambo ulionitendea kwenye mapenzi tu hatujazoea, unajua eh.
yeah.
Nikajiuliza, hata nyie. Kwa hiyo ukaniambia kwamba sasa hivi
Kidogo unajua haya mambo ya kukuruka kara mengine tumewachia wadogo zetu.
maana tulishazoea yo yo.
Hayo tumewachia wadogo zetu. Sasa hivi tunatengeneza muziki wa pesa. Unajua ukizungumzia mapenzi unazungumzia dunia. Umeona?
Ehe.
Kwa sababu hata mtoto mdogo ana mapenzi na mama yake na baba yake na watoto wenzake. So kama hamna mapenzi, hamna dunia yani.
Mm.
Nazungumza hivyo nikimaanisha kwa sababu mapenzi ni watu ambao katika kitu ambacho kinaumiza watu sasa hivi sana ni mapenzi.
Mm.
Mi ni mmoja wapo mtu ambaye nimepitia katika hiyo situation yani.
Kwa hiyo wewe unagonga kote kote, huku upo, huko pia upo.
Unajua? Kabisa.
Sawa bwana msikilizaji, tuko na Mafayafaya.
Yeah.
Anakwambia kuna Mafayafaya hawa ambao tunawasikia hapa, lakini kuna Mafayafaya Family ambao pia ndo akiwemo Franco.
Yeah man. Fighter, yeah.
Lakini pia tunaona umeambatana na kijana hapo, naye ajitambulishe kidogo, asije akafika hapa akasema hata sijazungumza.
Yeah.
Hiyo hiyo ya Badman Franco Fighter Mtumbadi hapa, nahisi niko mjengoni ndani ya nyumba tena Sunrise Radio. Mara kibao shaingia hapa. Bwana, mimi kwa majina naenda kama Franco Fighter, jina la sanaa hilo nalitumia. Najishughulisha na kazi ya music. I mean, nimeamua kuingia kwenye muziki kwa sababu naamini siku moja muziki utanifikisha mahali panapostahili. Niko hapa kwa ajili ya kuwaletea kitu kizuri na kuwaletea kitu kitamu.
Mm.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha, ndio maana tunajikongoja kidogo kidogo. Amini siku moja sitaiheshimisha dunia kupitia muziki wetu tunaofanya.
Tumekusikia kidogo pale. Unaweza katupa kidogo kale kalaza kale.
Wewe ndo dingingi, Arusha imepata msingingi, usemalo atupingi,
Ah,
Atupingi.
unapanga wewe sisi atupangi,
wacha.
Atupangi.
aya atupati tabu, wala tena hawatusulubu,
Tabu.
What?
We.
hatuna ububu,
Oh.
Ah.
tunabonga mchana mpaka asubuhi, utesei woyo woyo woyo.
Woyo, woyo, woyo.
Ni shangwe kama lote, ni shangwe kama lote. Sasa tunaamini kabisa ujio mliokuja nao hapa kuna kitu kizuri ambacho mmekuja nacho.
Kuna kitu.
Yeah.
Kuna kitu. Hebu twende kidogo pale, mtambulishe wenyewe kazi mpya ambayo mmekuja nayo.
Bana, mimi kwanza mimi niwaambieni kwanza asante kwa sababu kwa mapokezi haya natamani hata kesho nirudi tena hapa.
Mm. Wewe tu.
Sijategemea hii love ya leo yani. Hichi kipindi ni moto sana. Jamani, watu waendelee kusikiliza Sunrise Radio.
Baba.
Mm.
Bana, nikizungumza kama producer J Fire kutoka Mafayafaya Record, mtu mbadi, mtu mnyama yani, au sio?
Mm, mhm.
Leo bana kuna ngoma nimekuja kuitambulisha inaitwa Umemaliza.
Umemaliza.
Umenimaliza.
Umenimaliza.
Jamani. Yaani ngoma yenye love story fulani ambayo ngoma pia nimemshirikisha kijana wangu anaitwa Franco Fighter the Badman.
Yeah.
Oye.
Yeah,
Mtumbadi.
Nafikiri wamemsikia mwenyewe. Kwa hiyo kitu ndio kitu kimenileta hapa leo pia nimekuwa happy, ngoma Mheshimiwa Makonda imeenda hewani, yani watu wameenjoy. Yeah.
Mm.
Katika umenimaliza kitu gani kikubwa mmekizungumzia pale?
Katika Umenimaliza, yani na tumezungumzia kwamba nimekutana na mtoto fulani.
Mm.
Yani amefanya vitu ambavyo kwamba sidhani kama nitakutana na mwanamke mwingine tena hata nifanyia tena kitu kipya. So yeye kamaliza.
Hakuna kipya kwa mtu
Kila kitu, yani kila kitu
Hakuna kipya yani.
mwingine.
Yani kamaliza.
kamaliza. Mtoto mweupe.
Yeah.
Hatari.
Kwani mweupe lakini.
Hauna ndoa.
Nimejikuta na nini na mwanza na mayani hapa. Tutakwenda kusikiliza hii ngoma hii, umenimaliza.
Sawa. Sawa, tukaisikilize kwanza alafu tarejea hapa, nadhani tutapata mengi ya kuzungumza tukishaisikiliza hii ngoma.
Hamna shida na Franco Fighter kuna ngoma yake nimeona hapo inaitwa Warembo. So lakini tusikilize kwanza Umenimaliza.
Tusikize Umenimaliza, alafu tutasikiza Warembo tukiwa tunaondoka.
Yeah. Yeah man.
Ngoma mpya kabisa. Ndio kwanza tunaifungua kwenye makaratasi.
Kabisa, haijasikika mahali popote.
Tunaifungua jamani kwenye makaratasi, sikiza kwa makini na support pia vipaji kutoka Arusha Tanzania. Ni muhimu kusupport vipaji vyetu. Kwa hiyo ukisikiliza hapo
Umemaliza, maliza, umemaliza, umemaliza, maliza, umemaliza.
Ukinishika kwa hapa mimi unanisurubu, unanifanya nikatami.
Ufundi kama unao kama wengine, kwa hichi kipindi umewapiga bao kama ngumi.
Mami, mwenzako siko sawa, kwa ubani ni mgonjwa wewe dawa. Umchezo hivi nani refa nasubiria kuweka kwa steji niliyofika, umelowana mkeka.
Umemaliza, maliza, umemaliza, umemaliza, maliza, umemaliza.
Ukinikiss, ukinishika kwa hapa mimi unanisulubu, unanifanya na datani.
Ukisha ulilegelege kama vile mimi nacheza karege, macho legelege na mjomba anataka kahanage, nacheka cheka kama tahira, mama weka kati tucheze mpira, nikupe ndizi unipe mpira, na mchezo yote tupate mara. Kasimama, kasimama, kasimama de. Anataka, anataka, anataka de. Ina maana hujui anataka de, ishara hutambui. Umemaliza, maliza, umemaliza. Ukisha ulilegelege kama vile mimi nacheza gerege, macho legelege na mjomba anataka kahanage, nacheka cheka kama tahira, mama weka kati tucheze mpira, nikupe ndizi unipe pera na magonjwa ara. Kasimama, kasimama, kasimama de, anataka, anataka,
Kasi mama, dede.
Anataka desh,
anataka de, twende,
We.
ina maana ujui.
anataka de, ishara utambui, desh, desh, wote
Anataka ishara utambui. Umemaliza, maliza,
Ngoja.
maliza, umemaliza,
umemaliza. Ukinikiskis, ukinishika hapa mi,
maliza, maliza, umemaliza, Ukinikiskis, ukinishika kwa hapa mi,
ukinikiskis, ukinishika kwa hapa mi,
Wacha we.
unanisulubu, unanifanya na data mi.
unanisulubu, unanifanya na datami.
Jamani.
Ingekuwa ni TV.
Ah, watu wangepata.
Hivi unajua ni ngumu sana kuisikiliza burudani kwa mara ya kwanza afu kuipenda. Mimi kwa mara ya kwanza nimeikubali.
Ni kweli.
Nipe mkono, nipe mkono.
Yaani kuisikiliza mara ya kwanza nimeisikia masikioni na nimeikubali.
Asante, Mungu akubariki dada yangu. Iko YouTube hapo tayari, uchukue tie kwenye flash uishi nayo.
Asante sana. Tunayo tayari hapo, tumeshai download. Tunayo tayari.
Asante. Amina, amina.
Bonge moja ya ngoma Kajoli, au unaonaje?
Ni kweli, ni bonge moja ya goma.
Uone Kajoli anatoka jasho.
Ilikuwa ni kusuka, ni kuruka la leo hapa le taifa yote.
Yeah.
Sawa bwana, tumesikiliza burudani na kama alivyosema kwamba amemwimbia mtoto mzuri, mtoto mweupe, Kajoli akajazia pale, mtoto fulani ambaye kamaliza kila kitu pale
Yeah. Mtoto mweupe ana doa.
Amenimaliza.
Finito.
ndani. Aisee.
Yeah.
Ulikaa, yani pengine hii mistari uliipata ukiwa wapi?
Eh bana, hii mistari, unajua kijana wangu mimi nampenda na namkubali sana kwa sababu damu zinaendana. Nakumbuka kuna siku natoka nyumbani, mimi naishi Mianzini. Kuja na laptop yangu kaingia studio, nikamkuta Franco ananisubiri. Sasa Hii beat nilikuwa nimegonga nayo tu usiku. Nilipokuja nikasema ngoja nisikilize afu niangalie kwamba imekaaje yani.
Mm.
Unajua kuna mfano kitu lazima baadaye ukirudie. Sasa wakati nisikiliza, Franco akaniambia bro, mbona hii beat unyama?
Yes.
Ah, nikamwambia yes, sijaielewa sana, ngoja.
Mm.
Waga na nikifika pale studio anatabia kana ananunulia maji au ananunulia soda au ananunulia kiepe.
Mm.
Yaani hata sijamwambia, unajua.
Mm.
Basi akatoka nje. Kwenda kwanza akawa anaimba imba sasa. Akawa anaimba, alikuwa ajui anaimba nini, akawa anaimba hiyo melody ya chorus.
Mm. Mm.
Hajui alikuwa anaimba nini.
Ah, melody tu.
Ne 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 ne, kuna namna alikuwa anaimba imba, akatoka nje.
Mm.
Alivyorudi akakuta sasa mimi umemaliza, maliza, umemaliza, ehehe, yakaongeza ukini kiss kiss, ukinishika kwa hapa, nikamwambia oya, nikawasha maiki.
Maliza. Ehe. We. Ngombe, mbona kama kitu unacho?
Mbona kitu hicho?
Eh.
Nikawasha maiki, nikaingiza umemaliza, ukini kiss kiss, na yeye akasimama kwenye maiki huku nimeshika soda na yale maji, tukaweka chorus. Akaniambia bro, mbona kama yenyewe? Mimi nikaa nasikiliza sikiliza chorus, nataka nawaza nifanye nini. Wakati mimi nikatoka nje kuongea na simu, narudi namkuta Franco na verse tayari ameshaianza. Kwa hiyo ilikuwa kitu kaa hiyo.
Mm.
Nikakuta Franco ameshaanza verse, alafu nikamwambia sio oya, tisha, akaingiza verse akamaliza.
Mm.
Alipoingiza verse akamaliza, mimi nikakaa kidogo nikaingiza kakipande kana ufundi fundi mama unao kama wa Kihindi, nikaa nimachia pale nikaondoka.
Mm.
Akaenda kuenda kwenye mbishe zake. Mimi nilikuwa town, nikaja studio mchana nikafanya verse yangu nikamaliza. Tunakutana tena jioni namsikiliza, akaniambia ah bro, ili dude, yani nakuomba achana na madude yote, tuachie hili.
Mm. Sawa sawa.
Yeah. Kwa moment yake ilikuwa hiyo.
Ah, labda sasa hivi tunavyojua ili ngoma iende mbali zaidi kunahitaji pia kuwa na video kali.
Yeah.
Labda mmeshaifanya video ama mna mpango gani kwenye hilo?
Tulifanya video lyrics, lakini hii ngoma yani lazima ifanyike video yani. Yani mwaka hautaisha.
Mm.
Kuna ngoma yangu nyingine nataka niachie, lakini kabla sijachia lazima ifanyike video ya hii ngoma. Yani haitapita kwa sababu ni ngoma mimi pia naipenda mno yani.
Okay. Wewe mwenyewe unaikubali.
Sana. Katika playlist ya ngoma zangu nazopenda kusikiliza hii moja hapo yani, kwa sababu haichoshi.
Eh.
Yeah.
Sawa, nirejee kwa Franco pale. Sasa hivi kila msanii unayemsikia anakwambia mimi nataka siku moja ngoma yangu ikipigwa pale sijui nchi fulani hivi watu wanyanyuke, ikipigwa South Africa pale watu waielewe, ikipigwa wapi. Labda Franco, wewe ama nyie kama kundi mna mpango gani kufika huko ambapo watu wanataka kufika wengi?
Ya kikubwa tunapambana na tunajitahidi kila kukicha. I mean, sisi tuongee tu ukweli ule ukweli, kama tunatumia muda mchache sana kutafuta usingizi.
Mm.
Yeah, kuna jumbe za kutosha najaribu kuzisoti zimeingiliana na zile za Mahasidi.
Mhm.
Sawa. Tunaenda kumsikiliza Franco Fighter.
Kwa sababu ili msanii ukue au ili
Yeah.
Mm.
msanii ufike mahali fulani lazima upambane. Mimi ndoto yangu kubwa, I mean, siku moja niandae show pale Marekani na nitishe.
Labda pengine anayetusikiliza sasa hivi amependa ngoma zenu, anaweza kuzipata namna gani? Pia mnaweza mkamueleza.
Mm.
Ngoma ziko hapo YouTube, ukiingia ukiandika Mafaya Fire zinakuja ngoma zote pale, au kama umependa hii ngoma umemaliza, unaweza ukaandika Franco Fighter TG Fire, ngoma inaitwa Umenimaliza.
Okay.
Mafaya Fire ya Kiswahili.
Mafaya ya Kiswahili.
Na pia hapo Boomplay una ngoma zipo pia, Umenimaliza ipo ndani hapo.
Yeah, mafasa kitu. Pia ukitaka pia tukutumie kwenye simu usiteseke, end of the kipindi tutaacha namba za simu mwisho wa kipindi ili tukutumie tu, kwa sababu muziki tunafanya burudani.
Hamna neno nyinyi. Mm.
Yeah.
Basi tabiri pia kutaja namba hizo. Labda kwa haraka jaribu kuangalia hapa zimeingiliana na message zetu za mwanzo. Anasema ningetamani ningekuwa na mmemaliza, natamani ningekuwa producer wenu, mna kitu mtafika mbali, msikimbilie tu da. Mimi Johannes Gideon kutoka Lemara CCM. Anaandika Stanislaus Andreu Dadai, ngoma kali umenimaliza, hongera sana Mafayafaya na wakubaliki sana.
Asante, asante brother.
Anasema
Inakuja wiki ijayo. I mean ndani yuko Juma Nature, yuko Trixtronic, yuko Mheshimiwa Temba, yuko D Jambo Squad pia. Ngoma tano zinakuja EP.
Chukua, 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 chukua.
Chukua, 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 chukua. Sawa. Hey.
Wewe bwana, tulia hapo, tulia, tulia, usirudi nyuma, tulia niongee na maraia. Bana, naitwa producer G Fire Fire kutoka Mafaya Fire Record. Au sio? Bana, unaingia hapo YouTube, unaandika G Fire First Franco Fighter, umemaliza. Au sio? Unaendelea kuishi na ile ngoma. Franco Fighter anakuja na EP, na pia mimi kabla mwaka hujaisha na kudondoshea ngoma fulani hivi amazing sana. Cha msingi ingia hapo YouTube.
Semana, semana.
Fire.
One bad Badman,